Wa kutosha kuhusiana na kushinda au kushindwa kwenye uchaguzi uliokamilika. Kwa hali hiyo mahakama, tutaungana naye mwanahabari wetu kama alivyosema Chemutai Goin pamoja na Zuya Walter. Naam, basi tuanzie sehemu ya Kwale, tuungane naye mwanahabari wetu Nicky Gitonga akituarifu tu kuhusiana na masuala ya utalii katika kaunti hiyo hivi sasa, ambapo hali ya tumbo joto imetulia na biashara zinaendelea kama kawaida, kwani sekta ya utalii katika kaunti ya Kwale ni mojawapo ya sekta zilizoathirika na kampeni za uchaguzi mkuu uliopita. Wadau wa utalii Kwale wanataka utulivu udumishwe huku taifa likisubiri maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais. Nicky Gitonga, kazi kwako.
Na Nimrod, kulikuwa na huo mchaka mchaka wa kampeni za uchaguzi mkuu, na wale wageni wengi walikuwa na ile hofu pengine huenda kungekuwa kumetokea machafuko kwa sababu ya ule ushindani mkali wa kisiasa baina ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na rais mteule William Ruto ambaye alichaguliwa kupitia muungano wa Kenya Kwanza, na ndio maana baadhi ya wageni waliongopea kufika humu nchini kutokana na pengine na hiyo miemko, lakini baada ya kura kupigwa kukakuwa na utulivu, basi wadau wa sekta ya utalii wanasema basi litakuwa ni jambo la mwala iwapo wale wenye jamaa wafuasi wa kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na huyu rais mteule William Ruto basi wataambia wafuasi wao watulie na kuheshimu tu maamuzi ya mahakama ya upeo itakavyotoa maamuzi yake kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Wacha nizungumze na mkurugenzi hapa wa mkahawa wa Leopards Beach Hotel atueleze ama tupatie taswira kamili ya hali ilivyokuwa wakati wa mchaka mchaka wa kampeni. Kulikuwa na kampeni zilifanywa, watu wakapiga kura, lakini tueleze hali ilikuwaje kama nyinyi wadau katika utalii, wageni walikuwa ama watu walikuwa ni waogaoga?
Kwanza nitaanza kabisa kwa majina yangu, naitwa Kioko Musyoki, mkurugenzi mkuu wa hoteli ya kifahari ya Leopard Beach Resort hapa Diani. Na ni kweli kabisa wakati ambapo kampeni zilikuwa zinaendelea na huu mchakato ulipokuwa unaendelea, watu walikuwa na hofu, na kwa sababu dunia nzima inaelewa kuwa hii sekta yetu ya utalii inaweza tu kufanikiwa mahali ambapo kuna amani. Na ni lazima nichukue hii fursa kuwapongeza Wakenya kwa sababu naona kama tumeweka rekodi mpya katika East Africa na hata bara lote la Afrika, kwa sababu tumeonyesha kabisa kuwa tunaweza kufanya mambo yetu ya kisiasa na bado tuwekelee nchi yetu mbele, na hilo ndilo ombi letu, kwa sababu bado tunajua hii process haijaisha, tukingojea determination kama hiyo hii kesi itapelekwa kotini ili tuweze kumaliza haya mambo na amani, ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Idadi ya watalii pengine kiasilimia ilikuwa vipi, na sasa kwenda mbele mnatarajia nini? Na pengine pia nikimalizia swali la mwisho, mna mapendekezo gani kwa serikali ambayo itakayoingia kama ni ya kitaifa na ile ya kaunti?
Idadi ya wageni kwa asilimia ilikuwa ni kama 50 wakati ule ambapo tulikuwa hizi siasa zinaendelea, na mpaka sasa kwa sababu sekta kubwa ambayo huwa inatupatia wageni ni ya kutoka nje, wanaangalia na wanasikiza, na kufikia sasa wanasema wanaridhika na yale wanayoona, lakini la muhimu kabisa ndio watalii waanze kufurika tena na kuja katika hii eneo. Ni muhimu kuwa tuyamalize na amani, ndio bookings zianze tena, kwa sababu bado wanangojea. Lakini wote wanasema, wanaendelea na kusema kuwa wamefurahia na wameheshimu Wakenya kwa vile tulivyoendelea na haya mambo ya hizi siasa zetu.
Mapendekezo ni gani tukimalizia?
Mapendekezo yamezungumzwa na washikadau wengine. Jambo kubwa kabisa, na ni moja tu nitalizungumza kwa sababu ni mengi, lakini lile moja tu ambalo limezungumzwa mara nyingi ni hii open sky policy. Wakati mbingu hizi zetu zitafunguliwa na tuweze kupata ndege za kutoka shirika zile zingine zote zikija kwa eneo yetu, utalii utaweza kumea na kukua katika nchi yetu. Asante sana Bwana Gitonga.
Asante, asante. Wacha nizungumze na mwenyekiti wa sehemu za burudani hapa Kwale na mikahawa. Tueleze Richard Onsongo, utaanza kwa majina kikamilifu. Hali ilikuwaje na mwatarajia nini?
Kwa majina naitwa Richard Onsongo, mimi ndio chairman wa Bar Owners Kwale County.
Angalia kamera.
Kwa kusema ukweli, hali ilikuwa nzuri, hata ingawa kulikuwa na wasiwasi, kulikuwa na hofu ya wananchi, lakini tumeshukuru kura zilipigwa vizuri, na tunaomba yule amepewa aendelee kupewa, aendelee kuwa president, ndio tuendelee kazi yetu vizuri. Na kile kitu naomba kwa county government ijaribu kutengeneza tourism board, ndio itaanza kuregulate mambo yetu.
Na also kwa national government, naomba hizi taxes nyingi ambaye national government inachukua kwetu kama Tourism Fund, Tourism Regulatory Authority, kuna hawa wanachukua KRA pia, tuombe wawe na collection point moja because hiyo ndio inatusumbua sana. Lakini Kenya uzuri, Wakenya wengi wanapenda kinywaji, na sasa shida ni hizo taxes, tunaomba ipunguzwe. Ikipunguzwa tutafanya biashara yetu vizuri.
Tuongee na mkazi mmoja wenzako, tumalizie, mapendekezo yako ni gani? Najua bado mahakama ya upeo haijatoa maamuzi. Ungependa, ninajua nyinyi wakazi wengi wa Kwale mwategemea utalii, na kama hakuna amani utalii haupo.
Kwa majina kwanza naitwa Joseph Kialo, mimi ni mkaaji wa hapa Diani. Kwanza nataka nipongeze Wakenya wote kwa sababu wametuma ishara moja dunia mzima ya kwamba tunaweza kwenda kwa uchaguzi na tukafanya uchaguzi kwa amani na watu wakarudi kwa shughuli zao za kimaisha. Ingawa kuna kushindana, mahali kuna kushindana kuna kushindwa na kuna kushinda. Ile tunaomba kwanza ni kwamba Wakenya waendelee kukuwa na amani. Upande wa utalii kwanza tunashukuru Diani yetu imekuwa mara 4 dunia nzima kuwa the best tourism destination. Kwa hivyo ile kitu inahitajika sasa ni tupate mtu ambaye atashikilia hii wizara ya utalii kuhakikisha ya kwamba hii ambayo ni multifaceted department ambayo ni labor intensive imekuwa na policy ambazo zitazidi kupromote tourism sehemu hii hapa. Especially kama tutapata kuinua hii uchumi kupitia kwa policy ambazo zitaweza kuunganisha private stakeholders pamoja na wenye mahoteli, itasaidia kuinua utalii zaidi katika kaunti ya Pwani na Kenya nzima.
Asante, asante sana Chalo. Huyo ni mkazi katika eneo hili la Diani, wanasema kwamba ni amani ndio kila kitu, na kwamba kwa sababu ya amani vile tumeweza kuongea na mkurugenzi katika mkahawa huu, anasema kwamba angalau walikuwa na 50% ya wageni walikuwa wakishuhudiwa katika mikahawa ya kifahari kaunti ya Kwale, hasa eneo hili la Diani, na wanasema kwamba itakuwa ni jambo la muala iwapo wale wakuu ambao wanagombania hizi nafasi, kinara wa ODM ama kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na rais mteule William Ruto wataheshimu maamuzi ya mahakama, ili basi wafuasi wasigombane, kuwe na amani na watalii waendelee kumiminika katika kaunti ya Kwale, tuendelee kupata pesa mfukoni.